Yes, bana, leo tumeweza kushuhudia wananchi Yanga wakishuka uwanjani kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao uliweza kuchezwa kwenye uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, ambao Yanga wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani msimu huu. Na siku leo basi wananchi Yanga wameendeleza pale ambapo walikuwa wameishia kwa KMC. Basi walichokipata KMC ndicho kitu ambacho wameweza kukipata JKT Tanzania kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hakika huu ulikuwa ni mchezo wa kusisimua kwelikweli, ni mchezo wa kipekee kwa wananchi Yanga. Pia ulikuwa ni mchezo wao wa pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, na wameweza kuibuka na ushindi mzito, ushindi mnene kwelikweli wa jumla ya goli 5-0. Ni mchezo ambao umeweza kufikisha idadi ya pointi 6 kwa wananchi Yanga mara baada ya kucheza michezo miwili, lakini pia wameweza kufikisha jumla ya magoli 10 kwenye michezo miwili na wakiwa hawajaruhusu goli lolote kwenye lango lao. Hakika wananchi Yanga chini ya kocha Gamondi wanazidi kuimarika kwelikweli, lakini pia tunaweza tukasema ya kwamba wananchi Yanga wameweza kupata kitu ambacho walikuwa wakihitaji kwa muda mrefu, na wanasema ya kwamba wanaendeleza walipoishia kwenye msimu uliopita. Lakini pia kupitia kwa afisa habari wa wananchi Yanga, hapa tunamzungumzia Ali Shaban Kamwe, yeye amesema hakika hii Yanga itashuhudia tukifanya makubwa kwelikweli. Yanga itaendelea kuimarika kama alivyosema Ali Kamwe, na anasema ya kwamba watahakikisha wanapata ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara tena msimu huu mara baada ya kuchukua ubingwa wa msimu uliopita. Lakini pia anasema ya kwamba ipo siku tutashuhudia mtu akila goli 10-0 ndani ya uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Lakini pia kocha Gamondi, kocha mkuu wa wananchi Yanga, anasema ya kwamba huu ni mwanzo tu, lakini kuna mambo mengine makubwa na mazuri yanakuja ndani ya kikosi cha wananchi Yanga, licha ya kwamba amepata ushindi kwenye michezo yote miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia tutarajie kuna mambo makubwa kwelikweli yanakuja, hasa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo wananchi Yanga wana kibarua kizito kwelikweli siku kadhaa zijazo, ambapo watakwenda kucheza mchezo mwingine wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia Ali Kamwe anasema ya kwamba hakika mpaka hivi sasa wananchi Yanga wako nafasi ya kwanza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na watahakikisha wanaendelea kusimama kwenye msimamo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa nafasi ya kwanza mpaka pale ambapo watamaliza Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Unadhani wananchi Yanga wataendelea kufanya vizuri msimu huu? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi kila siku masaa 24.